Tuna magazeti sita Irene, ikiwa moja la michezo na matano hivi ya habari za nzito nzito kidogo.
Ehe. Basi nikupe uwanja wako uweze kumjuza mtazamaji wa Morning Trumpet kile ambacho wahariri leo wamekiweka katika kurasa za mbele kabisa za magazeti yetu.
Karibu mtazamaji katika sehemu hii ya uchambuzi wa magazeti hii leo ikiwa ni Jumanne Machi 10, 2015. Katika magazeti ya michezo tuna gazeti moja tu ambapo ni gazeti la Mwana Spoti, na habari kuu hapa ni kwamba siri za fichuka Yanga. Ni habari ambayo kwa ukamilifu wake iko katika ukurasa wa 14, lakini habari nyingine zilizopo katika ukurasa huu wa mwanzo ni mzungu Simba asema Ajibu anajua, nyie acheni kabisa. Welbeck awaua Man United, na kuna habari kuhusu ligi ya mabingwa Ulaya ambapo leo mjini Estadio de Dragao ni kwamba FC Porto watakumbana na timu ya Basel na Real Madrid wanakutana na Schalke 04, ni katika uwanja wa Santiago Bernabeu. Kwa wale mashabiki wa Chelsea, kesho ndiyo siku ya siku, kwani Chelsea wanakutana na Paris Saint-Germain katika uwanja wa Stamford Bridge jijini London, na kesho hiyo hiyo pia Bayern Munich wanakutana na S Donetsk ambayo itakuwa ni katika uwanja wa Allianz Arena. Simba yapata milioni 115, Yanga milioni 81 baada ya lile shindano la siku ya Jumapili. Mliberia anasema nakaje benchi, haiwezekani. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwana Spoti ni kwamba Simba SC sasa wafanya yao kimya kimya, na mzungu Simba wataja watatu walioiua Yanga, na Mliberia anauliza nakaje benchi, haiwezekani. Kaseja kiulaini anatua zake Stand United. Ngoja tukukumbushe kidogo kama umesahau. Juma Kaseja ndiye kipa pekee wa Tanzania ambaye amecheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika Mashariki, barani Afrika akiwa na Simba, na sasa ni miaka 12 tangu mwaka 2003 na rekodi yake haijakaribiwa wala kuvunjwa. Ajibu anajua, nyie acheni kabisa. Kocha wa Simba Goran Kopunovic ameshindwa kuzuia hisia zake juu ya striker Ibrahim Ajibu na kumtaka na kutamka kwamba striker huyo anajitambua na anatambua majukumu yake uwanjani, jambo ambalo linampa moyo kuwa anaweza kufanya makubwa. Matumla kucheza kwa Pacquiao. Na habari nyingine ni Simba wazeni ndege sasa. Mshambuliaji wa zamani wa Simba Athman Machupa amewataka wachezaji wa timu hiyo kuwaza kupanda ndege baada ya kuifunga Yanga bao 1-0 katika mechi iliyochezwa juzi Jumapili uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Machupa aliambia Mwanaspoti kuwa kama wachezaji wanaweza kufunga Yanga ambayo inaonekana kuwa katika ubora, basi wana kila sababu ya kushinda mechi zao zote zilizobakia na kujihakikishia kushiriki michuano ya kimataifa mwakani ambayo ni ligi ya mabingwa Afrika au kombe la shirikisho. Katika dakika 90 Mhagama anasema hata kutoa angefungwa. Na habari nyingine ni kwamba mabao ya magoli yamepotea. Tunaachana na gazeti hili la Mwanaspoti na tukirudi katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni kwamba Welbeck awaua United Trafford. Manchester United kama mnavyofahamu walifungwa na Arsenal 2-1 katika kombe la FA. Kibaka amliza Mliberia Yanga. Mshambuliaji wa Yanga raia wa Liberia Kpah Sherman amekumbana na pigo la pili baada ya awali kupokea kipigo cha Simba cha bao 1-0 kwenye ligi kuu bara Jumapili kabla ya Kibaka kumvamia nyumbani kwake na kumwibia. Tunakwenda kwenye gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ni ufisadi wa kutisha. CAG abaini shilingi bilioni 252 zilitumika isivyo.
Aagiza wahusika wachukuliwe hatua. Na kuna habari picha hapa, anaonekana katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana akiwa amebeba madumu ya maji kwa mtindo wa mzega mzega kwa ajili ya kumwagilia nyanya katika shamba la wajasiriamali vijana Nkulabi, manispaa ya Dodoma juzi. Dr. Slaa anasema nalindwa na Mungu. Na habari nyingine ni staili ya Kinana yazua mjadala mzito. Kigogo TCAA ajikaanga sakata la mgao wa escrow, na watoto 18 Moshi wadai kubebeshwa matofali mgongoni. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti, samani Mwananchi, ni kwamba moto majimboni, CCM wapigana kivikumbo ziara ya Kinana. Katika ukurasa wa tatu, kigogo wa TCAA ajikaanga sakata la mgao wa escrow. Ni mkurugenzi mdhibiti uchumi wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA Dr. Benedict Diu amesema shilingi milioni 80.8 alizopewa na mmiliki wa VIP Engineering and Marketing James Rugemalira zilikuwa kwa ajili ya gharama za matibabu ya mkewe ambaye sasa ni marehemu. Staili ya Kinana yazua mjadala ni staili ya utendaji wa katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana kuwakosoa viongozi na watendaji wa serikali kama vile wafanyavyo wapinzani imeibua mjadala miongoni mwa wasomi na wanaharakati, baadhi wakiunga mkono na wengine wakisema ni mbinu iliyochelewa ya kukisafisha chama. Katika ukurasa wa 4, habari kuu hapa ni ufisadi wa kutisha waibuliwa. Mkuu wa mkoa amwaga chozi mtoto albino kukatwa kiganja. Tukiangalia ufisadi wa kutisha waibuliwa ni kwamba machungu ya Watanzania yakiwa hayajapoa kutokana na kashfa ya shilingi bilioni 306 kutoka katika akaunti ya Tegeta Escrow, ufisadi mwingine wa zaidi ya shilingi bilioni 252 umeibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad ndani ya Wizara ya Ujenzi. Dr. Slaa anasema nalindwa na Mungu. Hii ni tuhuma za kuhujumiwa. Hii ni habari iliyotoka katika ukurasa wa kwanza. Watuhumiwa mapango ya Mboni watinga kortini. Na tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu hapa ni vikao vitisho vimeiua Yanga. Kuna nukuu hapa inasema jambo linalochangia Yanga kuwa na wakati mgumu katika mechi dhidi ya Simba ni kwamba wanakuwa katika presha kubwa ya mchezo kuliko Simba.